Please subscribe to my YouTube channel.
Ni Mr Money TV, kuwa nami tuangalie mpira wa Lancaster Boys unavyoelekea hadi muda huu. Ni kipindi cha pili na mashabiki wana taharuki nyingi sana. Tunataka kwenda kuwauliza maswali, wanasemaje wao kama wao. Nifuate cameraman. Sasa uko poa?
Ah, fresh brother. Yep.
Kama unavyoona hadi muda huu mpira ni kipindi cha pili na wewe kama unavyoona timu gani inabeba timu nyingine sana?
Kiukweli nikiangalia hii timu ambayo inavaa redi ni timu ambayo inajituma sana, wana mashambulizi makali japokuwa wafungi, na ukiangalia timu ya white wanajituma pia, lakini tukiangalia huku washambuliaji wao wamezorota. Kwa hiyo hicho kitu kocha wao anatakiwa aweze kukirekebisha kidogo, kwa sababu madogo anapewa mapesi mazuri, lakini wanashindwa kukimbia na kuweza kumake goal.
Wewe kama wewe unaona Lancaster Boys sehemu gani ambayo ni mbovu wanatakiwa wairekebishe kipindi cha pili?
Sasa kama nilivyosema, yani wachezaji wa mbele hasa hizi engo mbili ya juu na ya chini wanahitaji wachezaji ambao wana mbio sana sana, maana tukiangalia pesa ambazo zinatolewa na watu wa katikati ni pesa za kumfanya mtu akimbie, so hicho kitu angeweza kukirekebisha.
Mtazamaji wa Mr Money TV, kama unavyosikia, huyu jamaa ana timu ipo kati, ila akatokea kuwashauri Lancaster Boys kwa maana ana baadhi mapungufu sana. Hebu tuelekee kuwauliza mashabiki wa Lancaster Boys. Wapo hapa nyuma yangu, cameraman nifuate.
Basi mzuri. Anyways, yeah, azidi kuwaimarisha wachezaji wetu pale. Yani game za mbele, yani wafunge funge. Ndio we are looking for.
Mchezaji wako bora kwa upande wa Lancaster ni nani?
Wote.
Wote? Ule ambaye ni favorite wako?
Uncle wangu.
Mjomba wako? Anaitwa nani?
Dark Zombie.
Oh, okay. Shukrani kwa muda wako.
You're welcome.
Tunaenda kwa Jenny. Mambo vipi?
Mpoa mzima.
Mzima uko poa?
Ya labda.
Niko poa. Kwa majina?
Naitwa Jazz.
Jazz.
Yeah.
Jazz kama Jazz.
Jazz kama Jazz.
Jazz mautamu nini?
Mautamu nini?
Jazz kama Jazz, kama unavyoona mpira mpaka muda ni kipindi cha pili na Lancaster Boys wamepigwa goli moja. Unawashauri nini?
As you can see, we just started, so msubirie, bado hatujafungwa.
Kwa hiyo unaamini timu yako itafunga?
Mapema.
Hivi wewe kama wewe mchezaji wako ambaye unaona huyu ni favorite wako kwenye timu ya Lancaster Boys ni nani?
Ni wengi.
Kama yupi ambaye ni namba moja kwako?
Ni wengi. Niko kama na watatu.
Hebu mchukue mmoja kwenye hao watatu.
Ooh. I'ma say Jenny. I'ma say Monster.
Monster.
Monster, yeah.
Ndio kibaba ama?
Hapana.
Basi poa. Nimeshukuru kwa muda wako lakini pia shukrani.
Asante.
Tunaendelea kuwahoji mashabiki wa Lancaster Boys. Wamejaa hapa na wengi wao wamekaa chini kama wamechoka. Haya, wengine hawa. Ni Kembile aka Kombwa Mabwe. Na hii hapa ni Mr Money TV. Kana mimi mpenzi mtazamaji naenda kuwahoji mashabiki wa Lancaster Boys. Hello, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Anna.
Ana kama Ana. AKA
AKA D.
D. D, mpaka muda huu ni kipindi cha pili na Lancaster Boys wamepigwa goli moja. Kwa wewe kama wewe unaona makosa yako wapi hadi mruhusu goli la kwanza?
Hakuna makosa, bako nacheza vizuri, hakuna yani everything is good. And I hope bado ndo kwanza game imeanza, so I hope everything will be cool.
Kwa wewe unamshauri nini kocha?
Sina kitu cha kumshauri. Wachezaji wako fresh na wewe I think umeshaona, so like.
So wewe ni shabiki wa Lancaster Boys, right? Naamini una mchezaji wako pendwa kwenye timu yako. Huyo mchezaji anaitwa nani? Eza ni namba ngapi ya?
Namba 9.
Ndo.
Namba 9 Mosta. Mosta Esosh.
Na watu wengi wanasema kwamba uwepo wa Falcao kuondoka imeacha pengo kwenye upande wa Lancaster. Je, una ukweli gani?
Imeacha pengo ila kuko wengine wachezaji, everybody, we don't need him both, like Wachezaji wetu wote wako fresh. Tuko fit.
Shukrani.
Haya.
Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na mahojiano.
Bro, that means
Tumerudi hapa kwa Jenny Mautamu nini kama alivyosema. Jenny ma?
Mautamu nini?
Jenny, kuna swali moja ambalo nataka nikuulize. Watu wengi wanasema kwamba uwepo wa Falcao kwenye timu na kuondoka kwake kumeacha pengo kubwa sana. Wewe kama wewe unasemaje na umechukuliaje watu wanavyoongea?
As I can see we're still doing good even though he left, tukingali sawa tu.
Ila unaweza kumshauri nini Falcao kule alipo?
I don't know why he left. Kama aliacha team, then all the best.
Shukrani kwa muda wako.
Yeah, asante.
Tunaendelea na interview yetu na mashabiki wa Lancaster Boys wote hapa wapo, ila wengi wao
Poa, samahani, mimi sio mtu wa hivi vitu.
Sio mtu wa hivi. Ila tunauliza swali moja tu. Timu yako inacheza na kama imecheza mpaka muda mmefungwa moja. Unawashauri nini wafanye kipi ili mgomboe?
Wazidi kupambana na focus sana kwenye mpira.
Shukrani. Haya. Mashabiki wa Lancaster hapo hapa. Ngoja niwaulize mmoja baada ya mwingine. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Hii Bernadette.
Bernadette. Mambo vipi? Bernadette. Mchezo unaendelea na tuko kipindi cha pili hadi muda huu. Na naamini wewe ni shabiki wa Lancaster Boys, right?
Exactly, kindakindaki.
Mmepigwa moja. Na unamshauri nini kocha afanye mabadiliko gani ili
Mabadiliko, hakuna mabadiliko, ni vile vile tuendelea kama kawaida yetu.
Mtaendelea kama kawaida yenu.
Exactly.
Unaamini mtagomboa?
Naamini hivyo, tena zaidi ya kugomboa.
Shukrani. Sisi mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Apendeki.
Apendeki da ape.
Au Mama Exauce.
Mama Exauce. Kama unavyoona timu yako inacheza na hadi muda mmeruhusu goli moja. Unawashauri nini? Naweza namshauri kocha nini?
Siwezi nikawashauri kitu na siwezi nikamshauri kocha kitu kwa sababu nawapenda sana wajuere wangu na najua atanifanyia kitu.
Nawauliza nyote kwa ujumla, right? Watu wengi wanatafsiri kwamba uwepo wa Falcao na kuondoka kwake kumeacha pengo kwenye timu yenu.
Akosha na uende. Nani kasema?
Kwa
Vitu vyako na
unamwambiaje Falcao kwale?
Tunampenda, tunashukuru kwa vile alifanya kwa ajili yetu.
Venye
Tuna appreciate.
Alikuwa mtu mkubwa.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, Tunaelekea kipindi cha pili na tutawahoji kipindi cha pili.
Mtu mkubwa.
Please subscribe to my YouTube channel.